Mbele ya watu waliopo kwenye hii space kwamba upande wa jeshi la polisi nina mgogoro na maafisa wote, kwa sababu mengi ni majizi, sio hawa askari wa kawaida wa chini ambao wanalala nyumba za kuvuja, wanahangaika na mishahara, mara nyumba zimeanguka, kwa sababu hawa ni walalahoi wenzetu. Na haya majizi, maafisa makubwa, maOCD, mara PC, haya mimi kwa sababu ni maslahi ya askari wao wanao wenye maisha magumu, wanaotoka kwenye mazingira hazieleweki, wengine wanakaa uswahilini, uniform zenyewe ni za tabu.
Ndio. Mdude, mtandao wako umeyumba kidogo. Ulikuwa unasema kwamba hawa wa chini wanaishi kwenye nyumba mbovu, wanaishi maisha duni. Kwa hiyo huna kesi nao, na hawa maafisa wa juu kabisa.
Nimesema interest kwamba mgogoro wangu siku zote ni hawa maafisa wa ngazi za juu wa polisi ambao baada ya kupanda vyeo yamejigeuza sehemu ya watawala, wamesahau hata askari wao wa huku chini wanaopata tabu kila siku. Mimi kila siku napata malalamiko ya polisi kuhusu mazingira ya kazi, mishahara yao duni, nyumba zao wanazoishi, wanavyofukuzwa kiholela, alafu huji kukuta RPC wala OCD wala IGP amesimama na dai maslahi ya hao askari wake. Muda wote akishapanda vyeo yanajiweka sehemu ya watawala, yamegeuza hawa askari kuwa mbwa wao. Kwa kila yote anayemchezea mtawala, anayeamini kuwa mtawala, basi yenyewe anamtuma huyu hawa askari kwamba fulani kashughulikia watu fulani. Yaani kama vile mtu alivyofuga mbwa nyumbani, ndivyo ambavyo maafisa haya ambayo mimi nayasema hapa kwamba wanajali maslahi yao, yalivyopanda vyeo amejigeuza sehemu ya watawala. Namna ambavyo mtu amefuga mbwa nyumbani kwake, na yenyewe ndivyo anavyowaona hawa askari wa chini. Askari hawa wa chini wana tabu kweli. Nina message nyingi za askari wakilalamika mazingira yao ya kazi, wakilalamika posho zao, wakilalamika, wana malalamiko mengi sana, lakini huji kuona hawa maafisa wa ngazi ya juu wakishughulika na matatizo ya hawa askari. Wao vyeo vilivyopanda na wenyewe ni sehemu ya watawala. Kwa hiyo wanaangalia ni nani anamkosoa mtawala, ni nani anamkosoa rais, nani anamkosoa waziri. Wakishaona huyo mtu, basi kazi yao ni kuamrisha wale askari kwamba mtu nenda kamkamate hivi, nenda kampige risasi fulani, nenda kafanye hivi. Sasa mimi nawaonya hawa maafisa, na ndio maana nawasisitizia. Ulishawahi kuona wapi afisa kuanzia OCD mpaka IGP hana kitambi? Lakini mtu kwa hawa askari wa kawaida hawana fursa za kupata vitambi kwa sababu ya matatizo walionao. Wana mikopo, wanashinda kubeti. Askari anatoka ameshika bunduki, anatoka Lindi anaenda kubeti ili angalau asogeze maisha yake mbele. Tunazungumzia maslahi ya taifa hili, nchi ambayo imejaa rasilimali, nchi ambayo ina madini, nchi ambayo ina bandari, nchi ambayo ina mbuga za wanyama, nchi ambayo ina kila rasilimali, askari wake anaishi maisha mabovu. Unaenda kidogo kama Malawi, unaona askari analipwa milioni 300. Unaenda nchi kama Zambia, jirani zetu, askari analipwa milioni 200. Unakuja hapa askari analipwa 300,000 bila kile. Alafu tumekaa hapa tunataka kupambania rasilimali zetu. Jua mtaifa sawa, askari amevuka kwa muda mmoja haki ya nani? Mimi hao watu tawanyosha, mimi nawaambia vitambi vyao vitaisha wote, kwa sababu wamekaa maofisini hawajali maslahi ya askari wao. Askari wao wanataka kazi, askari wao wanataka shida. Wao wamekaa ofisini, wanachoangalia huko ofisini ni kudili na wanaomkosoa rais, sio kujali maslahi ya askari.
Na mimi nimesema nitanyosha wote wakanyoka vile vitabu vyote taifa tarudi na miuno yao tena. Sababu hatuwezi kujenga nchi ya utaratibu wa namna hii. Sisi tunapambana kwa ajili ya watu wetu, tunapambana kwa ajili ya walimu ambao wanaishi maisha ya duni. Tunapambana kwa ajili ya madaktari na manesi ambao maslahi yao ni madogo. Na nchi yetu ya rasilimali na inaweza kumudu na kuwalipa hao watu. Alafu amekuja mtu mmoja kwa sababu yeye yuko karibu na watawala, yeye amekupa na kitabu kinatokea mbele, anataka kutuletea jambo. Haiwezekani, lazima tuwaletee hao watu. Na dada Maria, nikwambie kitu kimoja
Ndio.
kwamba hoja zetu ni za kisera, ni za kisiasa na kisheria, na zinapaswa kujibiwa kisera, kisiasa na kisheria. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anadhani kwamba hoja zetu zinapaswa kubebewa bunduki au zinapaswa kubebewa mabomu ya machozi au kupiga push up na kufanya mazoezi barabarani, huyo ni bumunda. Na kwa sababu ni bumunda, hana akili, sisi tuna move on kwenda mbele, kwa sababu hatuwezi kulielimisha bumunda. Bumunda halielimiki. Sasa wewe umeona wapi sisi tumebeba bunduki? Sasa wewe, sisi tumejenga hoja kwamba huu mkataba ni mbovu, unahitaji kuwa koloni la Dubai, ilipaswa kujibiwa kwa hoja. Tumeainisha sisi kwamba mkataba huu ni mbovu kisheria, kisera na kisiasa. Kwa hiyo tulipaswa kujibiwa hivyo, sio kuletewa bunduki. Ni ubumunda, yaani wewe ukibeba bunduki kwa ajili yako. Na mimi niwaambie hawa watu nawatamani kama nini, yaani ikitokea, yaani amna, mimi nina maumivu makubwa sana na hawa watu kwa sababu walichonifanyia vitu vibaya vibaya kwa miaka zaidi ya 6 sasa. Niweke wazi hapa, na kwa sababu wanasikia, nasema hivi, askari yoyote ambaye atakuja kunikamata bila kufuata utaratibu, bila kuwa na utambulisho wa wazi kabisa wa kisheria kama sheria za nchi hizi zinavyotaka, namwitia mwizi. Hiyo ndio yangu ya kusema, nitamwitia mwizi. Maana Watanzania ukisemaga mwizi, ukiita mwizi, mwizi. Hilo la kwanza. La pili, kuna hawa watu wasiojulikana wamerudisha tena na huyu mama. Nasema hivi, naomba sana nikutane na hawa watu kuanzia gari yao na wao wenyewe. Mimi nikiwaona ninawaitia mwizi kwa sauti. Hiyo ndio njia ya kudefense. Ujumbe wangu ni huu kwa watu wote waliopo kwenye hii platform. Wasiojulikana wamerudi tena. Kuna huyu mlinzi wa Lissu alipigwa mapanga barabarani. Kuna mwanachama mwenzetu wa Chadema alitekwa huko Katavi, amepigwa kajua ameua, na sasa hivi yuko ICU. Na tumeona nyumbani kwa Mwabukusi leo hao wasiojulikana wakizunguka nyumbani kwao. Kwa bahati mbaya tumewakosa hata wakati tunawamuona. Sasa silaha pekee tulionayo sisi, hatuna bunduki wala hatuna mapanga, tunalindwa na Mungu na damu ya Yesu. Lakini hawa watu hatuwezi kuwaacha. Kitu pekee tukiwaona tutawaitia mwizi. Yaani wakinyoshwa mmoja, wakinyoshwa mmoja wawili na wananchi kwa kipigo, kwa sababu wizi ni ule ule, sababu wakiwaita taifa, wakinyoshwa na wananchi. Na mimi niweke wazi kabisa kwamba nitakuwa tayari kubeba hiyo kesi na nitakuwa tayari kwenda jela, kwa sababu mimi na defense, huyu mtu anateka watu. Sasa amejileta, mimi nimwache aende. Hii fursa, hii ni fursa.
Mtekaji anapokuja kukuteka, hiyo ni fursa kwako. Mimi nikimsikia mwizi akitiwa akinyosha, mimi nikienda hata gerezani nabeba kesi yake, moyo wangu na amani. Kwa hiyo nawaambia, kwa sababu wako kwenye hii platform, waje, yani waje hata kesho, yani wajitokeze tu kwamba hawa ndio wasiojulikana. Si wanakuwaga na risasi, niwaitie mwizi wapige risasi mbele ya watu ndio waone wanapotokeza watu. Niwaitie mwizi tuone kama watatoka. Lazima tuheshimiane, lazima tuheshimiane, kwa sababu haiwezekani nchi ambayo imejaa rasilimali, nchi ambayo imejaa kila aina ya rasilimali, nchi inakuwa maskini. Tunazungumzia madarasa na vyuo, hii kitu haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumesema maandamano yetu tarehe 9 yako pale. Tumefuata procedure zote za kisheria, na hata OCD alipotujibu barua ya kukataa kwamba anazuia kwa sababu ya tunaenda uvunjifu wa amani, tumekatiwa rufaa kwa waziri. Tunaendelea na maandalizi ya maandamano. Sisi tumesema mkataba wa IGA ni mbovu, hauna maslahi kwa taifa, unanyonya mali za Tanganyika na unaifanya Tanganyika kuwa koloni la Dubai. Sasa kwa mazingira ya namna hiyo, sisi wa Tanganyika tupo, hatutakubali mkataba mbovu wa namna hii yetu. Nasikika?
Unasikika?
Kuna watu walipambana kwa ajili ya taifa hili. Kuna watu wamekufa wakipigania ardhi ya taifa hili. Kuna watu walipelekwa Kagera, wanajeshi walienda Kagera kupigana vita kwa ajili ya ardhi ya Kagera kale ambako Idi Amin alitaka kukamega kupeleka Uganda. Tulipoteza maelfu maelfu ya askari wakipigana, alafu ati yamekutana majitu machache yenye tamaa, maviongozi ya taifa hili yameuza nchi hii kwa Dubai, ati tukae kimya? Haiwezekani. Tumesema maandamano yetu yako pale, na kibaya zaidi ni kwamba tumedanganywa na rais. Rais anasimama anasema kwamba maoni yote yaliyotolewa kuhusu IGA kutoka kwa wanasheria na wananchi mbalimbali yamechukuliwa na yamezingatiwa. Sasa ndugu zangu, nataka niwaulize hapa, tulicholalamikia hapa ni ubovu wa injini, kwamba gari hii injini ni mbovu. Kisha wewe sisi unatuletea masuala ya matairi, tunalalamikia matairi. Sasa unasema umezingatia maoni yetu, hapo umeenda kutengeneza matairi. Sisi tunalalamikia injini kwamba injini ni mbovu, gari haiwezi kutembea. Wewe unaenda kubadilisha matairi, unasema umezingatia maoni yetu. Dharau. Hivi Samia anahuwa anatuonaje? Anajua Tanzania ni wajinga kiasi. Na niseme hivi kwamba rais anadharau, ametudharau wa Tanzania, pengine anajua hatuna uelewa, kwa sababu haiwezekani utuambie kwamba maoni yote mapungufu ya mkataba mmeyafanyia kazi.
Ndio.
Sisi tumelalamikia mkataba huo wa IGA, then umesema umeufanyia kazi na bado IGA haijabadilishwa kipengele hata kimoja, imebaki na ubovu wake. Na kibaya zaidi umeenda kwenye hatua inayofuata ambayo inatokana na huo mkataba mbovu, kana kwamba sisi tumelalamikia kwamba gari hii kibovu ni engine. Wewe unasema umepokea malalamiko yetu, lakini umeenda kubadilisha matairi.
Tafsiri yake ni kwamba umetudharau, umetupuuza, pengine kwa sababu hukuchaguliwa, pengine kwa sababu ulipata hayo madaraka kwa kudondokewa tu kikatiba, na unaona hatuna cha kufanya kwa sababu unaona wewe unaweza ukapointi chochote ukafanya chochote, ukaona hatuna cha kufanya. Mujibu wa katiba hiyo, hicho kijitabu unachokiita kijitabu kilichokuweka hapo ulipo, ibara ya 8(1) na aya zake zingine inasema wananchi ndio wenye mamlaka, yani mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi. Kwa sisi tuna maamuzi makubwa dhidi yako, na wewe ni mtumishi tu wa kawaida kama walivyo walimu, kama walivyo madaktari, kama walivyo polisi. Kwa hiyo tuna mandate ya kukukemea pale unapokosea, na tunasema kwamba kwenye hili jambo umetukosea, na sisi tunaenda kwenye maandamano ya amani, na wala usiwe na hofu, tuletee polisi. Wewe mama, kama unaona uko sahihi, una jopo la mawaziri, una jopo la wakuu wa wilaya, una jopo la wakuu wa mikoa, wasimame kutujibu. Tumeshakwambia sisi hoja zetu ni za kisera, kisheria na kisiasa. Wewe tuliye kuajiri mfanyakazi wetu na watu wako kwenye ofisi yako utujibu, sio kutuletea bunduki. Unatuleteaje bunduki kwenye jambo la namna hii? Tusisitize, sisi tunaendelea kusisitiza, na mimi nashukuru kwamba watu wana mwamko mkubwa sana kwenye hili jambo la maandamano. Watu wa Kyela wamenipigia simu kwamba walikuwa wanajiorganize, kumbe wao wako wengi. Kwa hiyo wakaona hawatakuja na badala yake wanaandamana Kyela pale pale, hawatakuja Mbeya mjini. Nimepokea simu nyingine kutoka Busokelo, na wenyewe wamesema wataandamana kule kule Busokelo, watatoka point A kwenda point B, na ameniambia watanipa ratiba yao asubuhi. Kizuri zaidi pia wataandamana kule kule vile vile. Kitu kinachonifurahisha zaidi, nimepokea simu ya mchungaji mmoja, amesema yeye na waumini wao watavaa nguo nyeupe, wataandamana hapo kanisani kuzunguka jengo la kanisa wakiimba kwamba mpya ni sasa kabla 2025 na mkataba huu wa IGA ni mbovu, ufutwe. Nimemfurahia sana yule mchungaji, na kama tungepata wachungaji wengine au tunaweza kuwashawishi wachungaji wengine wenye moyo kama huu mchungaji atakachokifanya hiyo tarehe 9, kwa kweli ningefurahi zaidi. Kwa mimi niwaambie kwamba sisi hatuna cha kuogopa. Nchi ni ya kwetu, tunaopaswa kuipigania ni sisi, na vita yetu sio ya damu na nyama kama alivyosema Yesu. Vita yetu sisi ni ya hoja, hoja za kisera, hoja za kisheria, hoja za kisiasa ambazo zitaisimamia hili taifa. Kwa kama kuna mtu anakuja na bunduki, wacha aje na bunduki. Pengine wamwambie kuna tembo wa kuwinda au wamemwambia kuna simba wa kuwinda, lakini hoja tunazozisimamia ni hoja za kisera, hoja za kisheria, ni hoja za kisiasa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwasisitiza watu waliopo hapa kwenye hii platform, kuna watu hawatafika Mbeya na kuna watu hawako Busokelo, watu wako Yasi. Nimepata taarifa pia Mbarali, wale watu ambao wamepigwa risasi na uhamiaji na nini, wanatoka sijui kata gani, wanaandamana na wale wengine walionyang'anywa mashamba, na wenyewe wataandamana Mbarali hiyo tarehe 9. Kama polisi wanajua watatudhibiti sisi, kuna watu wataandamana Mbarali. Na niwaambie tu, polisi wenyewe ni wachache. Nilikuwa nafanya hesabu zangu leo, mkoa mzima huu wako 4,000. Sasa kama askari 4,000, kuna watu wanataka kuandamana Mbarali, kuna watu wanataka kuandamana Makongorosi, kuna wengine watajigawa namna gani? Na maandamano yenyewe ni amani. Ndio huu bumunda nao usema. Yaani tuna jeshi la polisi ambalo lina focus kwenye na linaharibiwa na haya mabumunda nayosema maafisa ya ngazi za juu ambayo yameshiba sasa, yamepandishwa vyeo, yanalipwa mishahara mizuri, mishahara yao inavuka milioni kwenda juu, basi yamekalia ofisi, yamevimba vitambi, yamesahau hawa askari ambao kila siku wanapigwa jua huku chini. Askari wanapigwa mvua, wanapigwa jua, wako marini. Nenda sasa hivi vituo vya polisi, mimi nakamatwa kila siku. Wewe kama utamkuta afisa hata mmoja. Wanaolinda sasa hivi ambao wanakesha, nenda kwenye mabenki, nenda kwenye vituo vya polisi, unawakuta ni askari wa vyeo vya chini. Maafisa yako yamelala nyumbani muda huu.
Yamepumzika na familia yao, lakini huji kuyakuta amesimama mstari wa mbele kuwasemea hawa askari wadogo, askari wenye tabu, askari wenye shida. Alafu yakiamka asubuhi ni kwenda kuyaamrisha twende kwenye mazoezi ya kupiga sarakasi kwa ajili ya kuwadhibiti Mwabukusi na Mdude na Dr. Slaa na wengine kwa ajili ya maandamano. Baadaye likae na askari wake liwaulize changamoto, namna gani hizi changamoto tunazipeleka serikalini, maslahi yenu madogo, mishahara yenu midogo, posho zenu ndogo. Askari wakati mwingine wanaenda kozi, hawalipi posho zao, wanalalamika, wameacha familia huko nyumbani. Alafu inakuja maafisa ambayo yameshiba, yamejisogeza karibu na watawala, basi hayaangalii tena maslahi ya askari wao wa chini. Na mimi nimesema haya ndio maadui yangu na ndio nitakao pambana nao. Yaani hili mimi likitokea kuja kunikamata haya makubwa makubwa, alafu aliyafuata procedure nalitia mwizi. Lakini kama ni askari hawa wa chini, hawa sina shida nao. Kwa sababu nafahamu tabu zao, nafahamu shida zao, wanavyohangaika. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumesema tutaenda kuandamana. Na maandamano yetu yako pale pale. Saa 3, saa 4 asubuhi tutakuwa pale Kadege. Tukitoka hapo Kadege, tukikusanyika pale, tunaandamana, tunatembea kwa mguu mpaka pale Kabwe. Na tutatoa hotuba yetu ya kuhitimisha maandamano yetu pale Kabwe. Maandamano ya amani kabisa, hakuna atakayebeba hata sindano nyeupe. Bumunda yanayodhani kwamba hii namna gani sisi hayo maandamano yanahatarisha usalama wetu, usalama wao, basi aje na bunduki na sisi tutakuwa tupo tu pale tunawaangalia. Tufanye maandamano yetu tumalize. Na mimi nawahamasisha. Asante. Nachosisitiza ni kwamba nashukuru wananchi wa Mbeya, kwanza ukanda wote huu kuanzia Mbeya mpaka Tunduma walishapita hizo level za kuanza kutishwa na magwaride manini, walishapitwa sana, walishapitwa na hiyo kitu, na ndio maana wakushituka. Hayo masarakasi humo barabarani wanaruka na magari ya upupu na nini, watu wanawaangalia tu, wanaendelea na kwa hiyo namna ya kutisha tu kwamba sasa zile hoja zetu sasa zinaanza kutishiwa na masarakasi na mabunduki manini, ni kwa sababu kuna mabumunda yamejaa huko serikalini yasiyojali maslahi ya nchi. Kwa wito wangu mimi ni kuwasisitiza sasa, kuna watu ambao hawako Mbeya. Watu wa Mbeya wana mwitikio mkubwa tu. Kuna watu ambao hawako Mbeya lakini wako kwenye hii platform na wako mikoa mingine, na wasisitiza kwamba tarehe 9 ni siku ya maandamano, na maandamano sio mpaka uje Mbeya wewe ambaye uko mkoa mwingine. Tunatarajia tukuone ukiwa umevaa nguo yako nyeupe eneo ulilopo. Kama uko na mume, wewe na mume wako mmevaa zile nguo nyeupe au t-shirt nyeupe au shati nyeupe, mkajipiga picha, mmeandamana hapo hapo nyumbani, mmezunguka ile fensi ndani ya nyumba, mkajipiga picha, au mkatoka hapo barabarani mkazunguka, mmebeba na ujumbe wenu, mtakuwa mmefanya kitu kizuri sana na mkaweka kwenye social media. Mtakuwa mmefanya kitu cha maana sana. Mpaka wale wanafunzi wa shule wabaki na ile shati yao nyeupe kwamba wanaunga mkono maandamano, na tumefanikiwa.